Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo freshi, mambo dabalabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 4 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo zitaenda kuhusu wanamuziki wa hapa Tanzania na pia vile itaenda moja kwa moja kwa wanamuziki hawa wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa wanamuziki wa hapa Bongo, katika upande mzima wa Bongo Flava, katika wanamuziki hawa wa kizazi kipya. Sole. Bwana, siku hii ya leo tutazungumzia wanamuziki 10 bora katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Ni wasanii ambao wametazamwa sana sana katika mwezi ule wa Machi ama mwezi ule wa tatu katika mwaka 2022. Bwana, hizi takwimu zinakuwa zinatoka kila mwaka na kila mwezi. Hivyo basi data chart TZ ama data chart Tanzania wametuletea data mpya kabisa zikienda kuonesha wazi kabisa ni wasanii 10 walioingia katika top 10 katika wanamuziki ambao wametazamwa zaidi katika mtandao ule wa YouTube katika mwezi ule wa tatu ama mwezi ule wa Machi katika mwaka 2022. Bwana, Data TZ wametuletea takwimu hii hapa hapa studio, na naenda kuambia nani amekuwa wa kwanza katika mtandao ule wa YouTube, na pia vile vile nitaangalia ni total views ya katika mwezi ule wa tatu katika upande mzima wa wasanii hao 10, namba 1 mpaka namba 10 nitakutajia total views wao katika mtandao huo wa YouTube, na pia vile tutaangalia ni nani amekuwa wa kwanza na ni nani amekuwa wa pili mpaka namba 10. Bwana, twende haraka haraka tukaangalia ni nani ambaye amekuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka namba 10 katika upande mzima wa YouTube, katika upande mzima wa wasanii hawa wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, wa kwanza kabisa ni mkurugenzi wa record label ile ya WCB, na usi mwingine bali ni Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Yeye amefikisha takriban views milioni 53 katika mwezi mmoja tu, katika mwezi ule wa tatu katika upande mzima wa YouTube. Hivyo basi ni Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, yeye kama yeye ana takriban views milioni 53 katika upande mzima wa YouTube katika mwezi ule wa tatu, na ndiye ameshika namba 1 katika upande mzima wa wasanii wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania ambao wametazama zaidi katika mtandao ule wa YouTube. Lakini namba 2 ni pia vile vile ametoka katika upande mzima wa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Rajabu Kahali ama Harmonize ama Konde Boy Jeshi Bakhresa kutoka pale Mtwara, na usi mwingine bali ni Harmonize, ana takriban views milioni 17 na laki mbili katika mwezi ule wa Machi ama mwezi ule wa tatu katika mwaka 2022. Bwana, ninapozungumzia our views inamaanisha kwamba views kuanzia mwezi ule wa tatu pekee. Yani bwana, yani ni mwezi wa tatu pekee. Ndio maana nimekwambia hizi ni data ambazo zimepigwa katika mwezi ule wa tatu pekee katika upande mzima wa YouTube, katika upande mzima wa wasanii hawa wa Tanzania, katika upande mzima wa Bongo Flava. Bwana, namba 2 ameshika mtu mzima Harmonize, ana takriban views milioni 17 na laki mbili pekee katika mtandao ule wa YouTube katika mwezi ule wa tatu. Lakini namba 3 ameshika mtaalamu mwingine, na huyu anajiita kwa jina la Rayvanny ama Vanny Boy Chui kutoka pale WCB, na ndiye mkurugenzi wa record label ile ya Next Level Music chini ya yeye mwenyewe ambaye ni Rayvanny, na amepata takribani views milioni 16 na laki mbili katika upande mzima wa YouTube katika upande mzima wa mwezi ule wa tatu. Lakini namba 4 ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na ni mwanadada ambaye anawakilisha muziki wetu katika level zile za kimataifa katika upande mzima wa kina dada wanatoka katika nchi hii ya Tanzania, wanafanya vizuri kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Bwana huu si mwingine bali ni Zuhura Hassani ama Zuchu, kipenzi cha Nasibu Abduli ama kipenzi cha Diamond Platnumz kutoka lebo ile ya WCB. Bwana Zuchu ana takriban views milioni 13 na laki moja katika mwezi ule wa tatu katika upande mzima wa YouTube. Lakini namba 5 ametoka pia upande mzima wa WCB na usi mwingine bali ni Mbosso Khan, mtaalamu wa mapenzi kutoka record label ile ya WCB, anaitwa Mbosso. Bwana Mbosso amepata views milioni 9,600,000 katika upande mzima wa mwezi ule wa tatu katika upande mzima wa YouTube. Lakini namba 6, na huyu ni mtaalamu mwingine wa muziki na huyu anakwenda kwa jina la Mario ama Toto Badi, Baba Mimi Masi anapata views milioni 7,200,000 katika mtandao ule wa YouTube katika mwezi ule wa tatu. Bwana namba 7 ni mtu mzima Ali Kiba, King Kiba, kutoka record label ile ya Kings Music mitaa ile ya Kariakoo, na huyu amepata takribani views milioni 5,460,000 katika mwezi ule wa tatu katika mtandao ule wa YouTube. Lakini pia vile vile namba 8 ameshika mtu mzima Nandy, African Princess, ambaye huyu anajimiliki mwenyewe akiwa na mume wake Billy Nasi, Billy Nenga, mzee wa Kinondoni Moscow, amepata views milioni 4,300,000 katika mwezi ule wa tatu katika mtandao ule wa YouTube. Lakini namba 9 ameshika tena mtaalamu kutoka pale label ile ya WCB, na usi mwingine bali ni mtu wa kulialia kweli kweli na mtu wa kulilia mapenzi kweli kweli. Mwaka huu 2022 amekuja vizuri kweli kweli katika nyimbo zake hizi za mahaba ama nyimbo hizi za mapenzi, na usi mwingine bali ni Lava Lava. Lava Lava ameshika nafasi ya 9 na amepata views milioni 4,100,000 katika mwezi ule wa tatu katika mtandao ule wa YouTube katika mwaka 2022. Lakini namba 10 na namba ya mwisho kabisa na ambaye anafunga dimba ni mtu mbaya kweli kweli ambaye alisumbua kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava na kijana ambaye anafanya vizuri kweli kweli, lakini sasa hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba upepo wake amepoa kidogo kutokana na ma stress za kimapenzi. Inavyosemekana kwamba ni stress za mapenzi ambazo zimemsababisha mpaka amekuwa amepoteza ladha katika muziki huu wa Bongo Flava, na mpaka vijana wanakuja wanamwacha mbali, na akizingatia kwamba yeye alikuwa yuko juu kabisa katika upande mzima wa Bongo Flava na katika upande mzima huu wanamuziki wa hapo Tanzania. Bwana namba 10 anashika mtu mzima Aslay ama Aslay Isaka kutoka pale ya Moto Bendi. Kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Aslay ana takriban views milioni 2,100,000 katika mtandao huu wa YouTube katika mwezi huu wa tatu pekee, mpaka hivi leo ninavyozungumza na wewe. Tunaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Aslay anaanza kupanda chati kama kawaida yake na anakuja juu kama kawaida yake kama ilivyokuwa iko before. Bwana, hiyo ni chati ya watu 10 ambao wasanii 10 ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika mtandao huu wa YouTube, ukizingatia kwamba Nasibu Abdul amekuwa wa kwanza, lakini wa pili amekuwa ni Harmonize ama Konde Boy, na ukiangalia wazi utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajaribu kufanya vitu vingi ili mradi kumtoa Diamondplatnumz kuwa chini yake. Yani Harmonize amekuwa akifanya jitihada nyingi na kufanya nguvu nyingi kuwekeza mambo mengi katika mziki huu ili mradi tu aweze kuwa topu katika mziki huu wa Bongo Flava na katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi kutanua wigo, ukizingatia kwamba wasanii wengi wamekuwa wakijituma katika nyanja hii ya mziki na katika mitandao ile ya kijamii. Bwana, dondosha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako, unadhani hizi data zimekaa sahihi ama zimekaa aje? Dondosha comment yako kupitia, na pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace.